Yangu.
Niambie mume wangu.
Eh. Hii ndo ya nani yule?
Si yule dada yule wa jana.
Ah, okay.
Yule mwenye cheketu.
Mwenye cheketu yule.
Ah. Ah, yule dada jana alionyesha kazi. Jamani nyewe majini wabaya. Ah. Alicheketu cheketu cheketu.
We.
Mpaka kule.
We.
Ah. Maana hadi niliganda. Nyewe wanga wabaya.
We acha, kuna watu wana shida. Ila mke wangu mimi bwana, kuna kitu kinanikera. Unajua kuna jini mmoja yule bini Kibidu.
Yule.
Bwana Kibidu akija lazima ananibana mbavu kabisa, maumivu ya mbavu.
Anakutetemesha.
Acha.
Atakuwa na nguvu kuliko hizi.
Ay, sawa, nashukuru anapenda kubidua, lakini bwana Kibidu anasumbua.
Ana nguvu itakuwa wewe kuliko wenzie wote.
Hivi? Yule kuku ulishamnyonyoa nyonyoa eh?
Ah, zamani. Yeye tena kwenye mambo hayo. Kwenye sekta hiyo niache.
Wangu, toka jana mpaka leo sielewi, nahisi kama kichwa kinauma sana, afu nahisi kama kuna dhoruba kali sana na sijui kama nitaihimili. Wewe
Sio mnachezeana kwenye kazi zenu.
Toba. Allah. Allahu Akbar. Allah Allah.
Tawile mganga. Tawile. Tawile. Mganga fundi eh? Mke wangu. Unapata nini?
Mimi hata sijui mume wangu, nimejikuta niko hapa.
Okay. Mganga, nilikuomba unitulizie mke wangu, badala ya kumtuliza umeamua kupindua kila kitu.
Allah.
Eh? Na kumfanya kuwa mke wangu kuwa ni mali yako, si ndio? Wewe umekuwa ni mtu wa kupindua pindua tu, yaani unapindua unavyotaka wewe. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Amka. Amka. Shika. Hey, geuka. Sasa nisikilize. Nataka unifurahishe kama ulivyokuwa unifurahisha mke wangu.
Allah.
Hebu kata!
Kata!
Endelea kukata.
Allah. Allah. Allah.
Kwa kuwa kumbe wewe ni mkorofi na umezoea tabia. Leo utakwenda kunifurahisha nyumbani kwangu. Twende.